ZumaridiNews TV.
Nami namshukuru baba yangu kwa neema yake. Tulivyoanza hapa kusifu, sikuona kitu chochote, lakini nilikuwa na nguvu sana. Yaani nilikuwa naona kama nataka tu kuendelea kusifu. Lakini tumeenda wote tukiwa pamoja, nikiwa tu kawaida, lakini najisikia hali tofauti kwenye mwili wangu. Baada ya hapo imeenda imeenda, nikawa nasikia ile sauti inayoniitaga sasa kwamba nilikwambiaje, nilikwambiaje, nilikwambiaje leo. Nikawa sasa najiuliza ni nini, lakini bado akiwa anasema, nikawa nasikia ile hali ya kubebwa sasa kwa nguvu. Ndio nikamwambia baba nasikia kubebwa, yani nasikia kubebwa, ndio nikawa nimelala sasa hapo. Nilivyolala nikawa nimekutana na Zumaridi yule wa mbinguni. Pamoja alikuwa na Mungu Baba, akawa anasema kwamba leo nilikwambia kwamba kuna kazi kubwa sana. Baada ya huu mwili kutamka, tulitakiwa twende tukafanye kazi lile umbo sasa ambalo tulilibeba, umbo la shetani lile. Kwa hiyo tulipofika pale akasema leo kuna kazi, tayari ameshatamka kitu changu kilipo, kitu changu cha thamani. Sasa muda huo alikuwa bado hajaniambia ni kitu gani. Akaniambia ndio tunaenda kukifuata, lakini nikamuona amebeba lile umbo walilomvulisha sasa shetani, lile vazi lake amelishikilia mkononi. Akaniambia shika hili vazi, hili vazi ndio linaenda kunipa kile kitu changu.
Yaani kuacha lile rudi za lile joka lile.
Lile lingozi lake sasa la juu.
Ngozi la joka lililobakia lililotoa tu.
Maana alipozaliwa lile lilibaki, akaja akalichukua akalitoa. Kwa hiyo alitoka yeye peke yake na lile liumbo lilikuwa peke yake. Akawa sasa ameniambia kwamba shika hii, nikashika. Akaniambia sasa sogeza hili litaingia kwako, lakini mimi nitajibadilisha maana nisitaki kwenda na huu mwanga, watanijua huko. Kwa nitabadilika na nitavaa hii roho. Akanionyesha sasa atavaa ile roho ya yule mtoto. Akawa amevaa ile roho akabadilika kuwa sasa kama mtoto wa kawaida. Na ndicho kitu kile alichokifanya siku ile tunapoenda kuchukua ule mwili. Kwa hiyo akawa mtu wa kawaida na mimi nikawa mtu wa kawaida. Akawa ameingia. Akasema twende, hili vazi ndio litakuonyesha wapi tunaenda. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda lile vazi lilikuwa linaongea. Tulipofika hiyo sehemu akaniambia hivi, hii ni kuzimu, lakini hii ni kuzimu kubwa. Sio ile kuzimu tuliyoenda kuchukua hili umbo. Hii ni kuzimu kubwa na leo ni siku yao, kwao ni kama ndio mwisho wa mwezi wao. Kwa watu wamekutanika pale kwa ajili ya lile umbo na kile. Na sasa nilipofika pale ndo akasema nataka kile kiti ambacho kiko hapo, na huu ndo muda wa wao kwenda kukalia kile kiti. Nikasema amina. Sasa nikawa tunatembea tukafika pale, lakini nilipokaribia kufika ile sehemu ni kama nilinyanyuliwa nikatupwa, yaani kama nimedondoka tu pale chini. Lakini nilipodondoshwa pale chini ilionekana nilikuwa na mimba kubwa kama nataka kujifungua. Wakawa wananikagua, huyu katokea wapi? Ni nani mwenye nguvu kubwa ambaye ameweza kumtuma huyu mtu hapa, kumtupa hapa? Sasa wakawa wananikagua na nizunguka, wananiona sina nguvu yoyote. Wakawa wananikagua na nizunguka, wananiona sina nguvu yoyote. Yule mkubwa wao akashuka, akasema hebu ngoja mimi nione vizuri. Akasema lakini ana mimba, sasa akafikaje hapa? Wakawa wanasema, yani sasa wanazunguka wote waelewe, lakini wakiniangalia wananiona sina nini, sina nguvu. Akasema hebu mchukueni kwanza, wakati tunamalizia kazi zetu, mpelekeni pale. Maana alikuwa anataka kwenda kukaa kwenye kile kiti. Nikawa nimetoa lile vazi sasa nikawaonesha. Nilikuta hiyo siku ndio ni siku yao, walikuwa nakabidhiwa, kila mmoja alikuwa anakabidhiwa. Walikuwepo watu wakubwa wa hapa wa nchi hii, walikuwepo wasanii, walikuwepo yani watu mbalimbali, lakini kuna mali nyingi, kuna nyumba, kuna mahela, kuna gari, kuna kila kitu. Kwa hiyo anasema hii ni siku yao leo ya maongezeko, yani kama wao ndo ni siku ya wao wanaongezewa na kujaza wa nguvu. Kwa hiyo ndo maana alikuwa anakaa kwenye kile kiti, kila mmoja ampe kile cha kwake sasa ambacho anatakiwa kuchukua.
Basi akaniambia sasa, wakasema mchukueni mkamfungie mle kwenye kile chumba. Kabla hawajanifungia ndio nikasimama nikasema hapana, mimi nimeagizwa na mtu wa hapa. Ndio nikatoa lile umbo sasa. Nilipotoa lile umbo wote wakashtuka kwamba yuko wapi? Sisi tunamtafuta huku. Nikasema ameniambia yupo huko, mimi sijui yuko sehemu gani. Ila mimi nilikuwa napita, akaniambia na kuagiza nakupa hili umbo. Maana hili umbo wanalijua. Waambie wakupe hichi kiti, maana mimi nikikalia hichi kiti na ndio nitarudi kwenye hili umbo langu. Kwa hiyo wao watakupa hicho kiti. Kweli yule alikuwa anataka kukaa, akasimama akaacha. Akasogea akashika kile kiti, kile kiti kikao kinawaka moto, yaani kinawaka ule mwanga ambao unawaka mbinguni. Ukawa unawaka ule mwanga sasa kwenye kile kiti, unawaka mwanga, unawaka mwanga. Sasa nikawa mimi ule mwanga sina na ufahamu, maana nauonaga kule. Nikawa nasema kumbe kweli kitakuwa ni kiti cha Mungu sasa, mbona kipo huku na kinawaka ule mwanga? Lakini ule mwanga uliwaka baada ya kukishika, lakini wakiwa wanakaa pale hakina mwanga wowote. Aliposhika kuninyoshea kunipa mimi ndio kikawaka. Basi nikawa nimepokea kile kiti, akasema mpelekee, akasema kwamba hapana, lakini nani atakuwa amemteka huyu? Hakuna mtu yoyote mwenye nguvu kubwa ya kumteka isipokuwa labda atakuwa Mungu ndio kamteka huyu. Alivyotaja tu lile neno, ile nani ikawa inatetemeka kama inataka kugeuka chini juu. Baada ya hapo akanyamaza kimya. Mimi akanikabidhi sasa, akaniambia hiki hapa mpelekee, mwambie tunamsubiri. Kwa hiyo nikapewa kile kiti na lile vazi nikaondoka nalo. Wakati tunaondoka, yule Zumaridi wa mbinguni akarudi sasa kwenye ile umbo lake, akarudi huko nyuma, akawamulika ule mwanga wote. Wakaanza kupiga kelele, tumeibiwa, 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 tumeibiwa. Kumbe ni huyu ndo anayekuja hapa. Tumeibiwa. Yeye akawa anacheka, anacheka sana katika lile umbo la mwanga. Baadaye akawa anarudi sasa kwenye mwili wake, akawapungia mkono kwamba nimeijia kitu changu cha thamani naondoka nacho. Hiki kiti naondoka nacho. Sasa hawawezi tena kusogea, tukatoka. Tulipotoka tukafika nje, akasema kwamba hichi kiti kiliibiwa na shetani wakati anashuka huku chini. Wakati anashuka huku kuzimu, hichi kiti ni kiti chenye mamlaka, ni kiti cha Mungu. Na hichi kiti ndo anatakiwa akakae, hichi kiti tunakaa sisi ili tuende tukaongoze dunia na tukaikunje dunia, lazima tuwe tunatoa mamlaka kupitia hichi kiti. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuongoza bila hichi kiti. Ndio maana leo nimeijia hichi kiti. Akasema na hili hili vazi ndio tunaenda kuchukua nalo funguo, kwa sababu kule kaishataja kwamba na hili vazi tutaenda nalo, utaonesha hili vazi, watakupa tu ile kile nani ile funguo lazima waitoe kupitia hili vazi, maana wanamtaka mkubwa wao arudi na kule aonekane. Na mimi huyu kabla sijamshusha duniani anatakiwa awe huku hajaonekana. Kwa hiyo pale ndo nikajua kumbe shetani kule tena haonekani.
Shetani kule haonekani.
Haonekani, ila ataonekana baada ya huyu kumalizika kazi.
Amejificha mpaka kwa akishamalizika kazi kule, ile umbo lile likishakamilishwa likishuka duniani huko, na yeye kule ndo anaonekana kuzimu.
Akasema na akionekana kule kuzimu yule anakuwa hana nguvu, kwa sababu mwenye nguvu ndio huyu anaye.
Hana
Kwa anasema huyu ndio maana atanisaidia kukunja dunia, maana ndio mkubwa wao. Kwa hiyo nikishasema narudi huko duniani, yule wa kule ataonekana. Kwa hiyo hatakuwa na nguvu, kwa sababu mkubwa wao ni naye mimi, na nitakuwa nazunguka naye na roho yangu ndio itakuwa ndani yake. Kwa hiyo mimi nitaenda tu kufanya kazi. Akasema sasa unapita kwenye utakaso na tunaenda kuchukua funguo yetu, kwa sababu sadaka zilizo huko duniani zimeshakubalika huko mbinguni, sisi huku kwetu tumeshachinja.
ng'ombe.
Kwa hiyo sadaka zile zimeshamwagika kwetu, ninyi tu bado kuchinja huko kwenu, lakini sisi huku zile sadaka zimeshapokelewa na zimeshachinjwa. Kwa hiyo sasa tunaenda kujiandaa kubeba hizo funguo kupitia hili vazi.
Ndio maana imefanyika haya yote, kumbe sadaka zimeshachinjwa zile ng'ombe kule. Tayari kiroho zimeshachinjwa. Sadaka za mavazi zimeshapokelewa.
Amina. Kila sadaka zote anasema zimeshapokelewa kule mbinguni.
Ndio maana zimefanikisha kwenda kuchukua ile kiti.
Kwa hiyo sasa ndo akasema sasa tunaenda tunajiandaa kwenda kuchukua funguo yetu, kwa sababu mimi siwezi kwenda kukunja au kwenda kukunja dunia bila kuwa tumerudisha vitu vyetu vyote huku. Na hivi vitu ndio tunatakiwa tuvitumie sisi. Kwa hiyo ili tuvitumie lazima kwanza tuvichukue kabla mimi kwenda kukunja dunia niwe nimevirudisha vyote. Ndio tutaruhusiwa sasa kushuka, na mimi nitashuka na ili umbo kuja kukunja dunia. Nikasema amina amina, ndio nikawa nimerudi. Akasema kamwambie pacha wangu kiti chetu kimeshafika, kipo tayari, tumeshakichukua, kiko mbinguni.
Kipo kile chumba.
Sasa kile mle mle na lile vazi limerudishwa tena mle mle. Kwa hiyo anasema mle vitu vyote atarudisha mle.
Silaha. Kumbe tupeleke.
Na aliyetaja kwamba mkienda mnapewa ni yeye mwenyewe, lile umbo ndo lilisema kwamba bebeni tu hili vazi, mkifika mkiwaonesha watawapa. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Ndio akasema sasa kwamba tukishaenda kuchukua funguo tayari wakishaunganikana, yani ikawa ile si sasa hivi ni roho zile ziko mbili. Kwa hiyo ikishaunganikana kuwa roho moja, kile kitabu kinaenda kukaa katikati yao sasa. Kinaenda kukaa katikati ya Zumaridi sasa, kinaenda kufanya kazi.
Ili sasa kifungue hivyo vitu vyote, maana vitu vyote vya thamani watakuwa wameshachukua. Na sasa hivi anachukua vile vitu vyote, anahakikisha amerudisha kutoka kuzimu, ndio anakuja sasa kutakasa dunia.
Kutoka kuzimu. Aliyetekwa.
Maana roho itakao kuwemo si ni roho ya Zumaridi, mwili wa huyu. Kwa hiyo ndio atakuja kuwanyoosha sasa, maana si ni mkubwa wao ndo kashuka. Maana mkubwa ndio huyo. Amondo anaingia anavaa mwili. Sasa sio yule aliyobaki kule. Yule ndo atatoa tu taarifa kwamba lile vazi na huyu ndo alitekwa. Sasa kabla hajasema yeye awe amemaliza huko kazi. Wakati anasema huyu anashuka naye.
Anasema yule kule kwa kuzimu. Kama ni
Huyu anashuka naye sasa. Tayari kule kunakuwa hamna nguvu. Maana mwenye nguvu atakuwa ni huyu aliyechukuliwa.
kwa hiyo akishuka ilikuwa ni sauti kule. Maana bosi wao kafika.
Na anaenda kuwakunja sasa kule yeye mwenyewe, si ndio bosi wao?
Akiwemo ndani Zumaridi.
Na anashuka nao yeye na anashuka na lile umbo.
Lile la mkononi.
Hilo hilo tu anaenda nalo kufuata kiti. Lakini anakuwa hajalivaa lile umbo, linakuwa iliko hivyo hivyo tu lenyewe peke yake.
Kama wewe ulivyolishika ukaenda nalo.
Si ndio uthibitisho wa kwamba ndio yeye. Maana si ndio umbo lake lile. Kwa ili wathibitishe ni yeye lazima na lile umbo liwepo.
Umlete kabisa Zumaridi.
Nisikia alisema wewe jilete tu.
Nilete. Nilete ya Mungu ndani ya kwamba inaingia roho ya mwanao ijifinyange ndani ya mwili.
Ndio unaenda sasa kufanya.
Alafu na mimi niingie humo nitulie kabisa, yani niwe kama sina nguvu.
Anabadilika, anakuwa
Na yeye huyo awe kama hana nguvu, hapo anafika pale anadondoshwa, anashikashika hivi. Hamna nguvu iliyotoka ndani yake. Kumbe jamaa amejificha. Kimechukua tu kiti kimekaa mikononi akatokeza kutokeza.
jificha kwenye roho ya
Oba timba. Bye. Nimeitia kitu kichwa changu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.